Dominika ya leo ya 18 ya mwaka C wa Kanisa, masomo la kwanza na somo la Injili vinazungumza juu ya mambo ambayo ni ya kawaida kwenye maisha yetu, makosa ambayo mara nyingi tunayafanya kama wanadamu. Somo la kwanza linazungumza juu ya ubatili, kwamba mambo mengi ni ubatili. Mwingine anaamka asubuhi, anafanya kazi kwa busara, kwa akili, kwa maarifa. Anapopata ile mali aliyoifanyia kazi kubwa, anakuja kumwachia mtu ambaye hakufanya kazi yoyote. Na ukiangalia hayo yote, mhubiri anasema inaonekana haya mambo ni kama ubatili. Mhubiri anayasema haya kwa sababu ya tafakari ya muda mrefu na uzoefu wa maisha, namna ambavyo ameona watu wanahangaika, wanahangaika kutafuta, wanahangaika kuwekeza, wanahangaika kujitunzia mambo ambayo akiyachunguza na kuyaangalia anaona mwisho wake ni pale mtu anapolala, kwamba tukifa tunakwenda na nini? Kuna ambacho tunaenda nacho. Sasa mhubiri anaona kwa nini kumekuwa na mahangaiko hivi ya watu kutafuta na kuhangaikia kitu ambacho si cha kudumu na ni ubatili, maumivu ya kutafuta ubatili, uchovu wa kutafuta ubatili, nguvu ya kutafuta ubatili na kuwekeza katika hivyo. Hebu tufikiri na tushauriane vizuri, ni nini kinachotuhangaisha kwenye maisha? Ni kitu gani kinachotufanya tuwe macho, tukeshe? Ni Mungu au ni haya ya dunia? Eti Mungu anatukosesha usingizi? Mambo ya Mungu yanatunyima usingizi, yanachukua akili yetu, nguvu yetu, maarifa yetu, ukilinganisha na mambo ya ulimwengu, mambo ya dunia. Basi mhubiri anasema kumbuka kwamba sisi tulio hapa, hayo yote yanayotuhangaisha kama sio Mungu ni ubatili. Ni nini? Ubatili. Fikiri mipango uliyoipanga, namna ambavyo wakati mwingine umeifanikisha kwa hila, namna ambavyo tunaumiza watu wengine, namna ambavyo rushwa, utapeli, uongo unavyochukua akili yetu na nguvu yetu katika kupanga, jinsi ambavyo watu wengine wanaumia, jinsi ambavyo watu wengine wanateseka kwa sababu ya mipango yetu. Na halafu tukifa tunaenda na chochote kati ya hivi tulivyovitafuta kwa nguvu zetu zote, kwa hila zetu. Wakati mwingine hatukatazwi kujitafutia, hapana, lakini huku kutafuta huku na hivi vitu hata siku moja visitufanye tufikiri kwamba hivyo vitu kwa vyenyewe ndio tutapata furaha, ndio tutapata kukamilika, tutapata kutimilika. Tufikiri zaidi hivi vitu vya dunia hii vitusaidie kuwa karibu na Mungu, vitusaidie kumtafuta Mungu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio somo la Injili linatuwekea mfano wa mmoja ambaye ameamua kupambana na ubatili, na somo lenyewe linamuita mpumbavu. Mimi wakati naandaa somo hili, kuna kitu kilinifikirisha sana. Yaani katika mambo ambayo Kristo alikuwa anayafundisha, huyu jamaa, kuna hawa jamaa walikuwa, yeye yuko pale anakumbuka tu habari ya urithi. Kristo anafundisha mambo makubwa, mambo mazito. Yeye ananyosha mkono, mwalimu, si umwambie ndugu yangu anipe sehemu ya urithi wangu?
Ingekuwa wewe ni Kristo ungemwambia nini? Akamwambia, wewe nani amenifanya mimi kuwa mgawaji wa mali yako au mali yenu? Ombi la huyu ndugu linafanana sana na maombi yetu mengi. Kilio chetu, sala yetu, maombi yetu ni kuhusu mali. Kuhusu nini? Mali. Wengine tupo hapa kanisani sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya hofu ya mali. Ndio oksijeni yetu, ndio nguvu yetu. Chochote tunachokifanya, chochote tunachohangaika, malengo yake ni mimi nitapata nini. Na halafu Kristu anawafundisha mithali hiyo anayotoa mfano wa huyo ambaye anamuita mpumbavu. Amelima shamba lake limetoa mazao ya kutosha, na sasa yuko katika mpango mkakati. Soma hadithi yote hiyo, mithali yote, niambie ni wapi yule jamaa wakati anapanga amemtaja Mungu? Wapi amemtaja Mungu? Wapi amesema shukrani? Wapi amesema shukrani? Wapi amesema zaka? Wapi amesema maskini na wahitaji? Kuna mahali amesema? Hakuna mahali amemtaja Mungu, hakuna mahali ametaja wahitaji, ametaja maskini. Kila kitu ni kuhusu yeye, yeye na namna ya kutunza hivyo ambavyo wakati mwingine hata hajui vimetoka wapi. Ndugu zangu, huyu kwa sababu ya namna yake hiyo ya kuenenda na kutenda, Kristo anamuita mpumbavu. Hebu tumuondoe yeye, tujiweke sisi. Tuna tofauti na yeye? Eti tuna tofauti na yeye? Tuna tofauti na yeye? Anasema akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu. Kuna Mungu hapo eti kuna Mungu? Nitavunja ghala zangu nijenge nyingine kubwa zaidi. Kuna Mungu eh? Na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Ule unywe ufu. Na Kristo anasema, mpumbavu wewe, kuna watu leo wanaitaka nini? Wanaitaka roho yangu. Ameiandaa roho yake. Eti ameiandaa roho yake, amejiandaa. Kwa hivi ndugu zangu, tunaalikwa kuwa waangalifu sana kwenye maisha na namna tunavyotafuta, namna tunavyoenenda baada ya kupata, na tunakuwa watu wa namna gani pale Mungu anapotubariki. Tunakumbushwa kuwa wakarimu, tunakumbushwa kumwangalia Mungu aliyetupatia, tunakumbushwa kuwakumbuka wale ambao hawakupata kama sisi. Tunaalikwa kuwa wakarimu, tunaalikwa kuwa wagawaji wa hizo baraka Mungu anazotujalia zinapopita kwetu, tuwakumbuke na wengine. Huyu alisema mimi nitavunja ghala nililozaa nijenge kubwa zaidi, alafu niambie nafsi yangu tulia, kana kwamba kila kitu amekipata kwa sababu yake yeye mwenyewe na kwa nguvu yake mwenyewe. Basi somo la pili linatuwekea vizuri namna ambavyo tunapaswa kuenenda sisi tuliobatizwa. Ndugu zangu, mimi na uhakika na kitu kimoja, kwamba roho ya mwanadamu Maisha ya mwanadamu hayawezi kutimilika, hayawezi kumpa furaha ya kweli isipokuwa katika Yesu Kristo. Isipokuwa katika nani? Katika Yesu Kristo. Tuwekeze kwenye mali, tuwekeze kwenye hiki na kile, lakini mioyo yetu ili ipate furaha tunayoitafuta, sisi ni wa Mungu. Sisi ni wa nani? Wa Mungu. Tuhakikishe kwamba Mungu anakuwa pia pamoja nasi, anakuwa pia ndani yetu. Tutapata furaha na tutapata amani. Mimi naangalia mara nyingi kuna mambo yanayosikitisha sana. Ukisoma kwenye magazeti, ukisikiliza kwenye vyombo vya habari na kadhalika, uhusiano kati ya watu maarufu, mali, madawa ya kulevya, matumizi ya madawa ya kulevya, upweke na kujiua. Hamjawahi kuona vitu vya namna hii vikitokea? Katika kilele cha umaarufu, katika kilele cha mafanikio, unasikia mtu fulani ametumia dawa kupita kiasi na hatimaye amefanya nini? Amekufa. Na sisi tunajiuliza, mbona tunaona kama ana kila kitu? Ana mali, ana umaarufu, ana mashabiki, lakini ndani yake ana upweke, hana furaha, hana amani. Ametumia nguvu kubwa kutafuta na kupigania na kukimbiza umaarufu, akamsahau nani? Akamsahau Mungu na akakosa hiyo furaha. Angalia jinsi ambavyo tunajenga nyumba zetu, namna ambavyo tunaweka fence. Juu ya fence hizo tunaweka nini? Kamera na umeme, ili kuzuia nini? Ili kumzuia nani? Sio mwizi. Tunasema tunajitafutia ulinzi, tunajilinda, si ndio? Na bado unamweka mlinzi hapo mlangoni, na bado usiku hulali kwa furaha. Sasa ya nini? Ya kazi gani haya? Eti ya kazi gani? Ndugu yangu, hiki ni kipindi cha uchaguzi, si ndio? Angalia watu jinsi ambavyo wajumbe wamewakataa na wakadhani Mungu pia amewakataa. Jinsi ilivyowataabisha, jinsi inavyowaumiza. Kwa sababu ya kukosa nafasi ya ubalozi na mtu anataka kujitoa uhai. Kuna Mungu, kuna zaidi ya hayo. Maisha ni zaidi ya hayo. Kwetu sisi kuishi ni nani? Kuishi ni Kristo. Kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Ni faida. Tumtafute Kristo, tumtafute Mungu atupe amani ya kweli, atupe furaha ya kweli, tuishi kwa upendo. Kuna mambo ya kutafuta kwenye maisha. Tafuta haki, tafuta, jitahidi kuwa na kiasi, jitahidi kuwa na nini? Na kiasi, kuwa na upendo kwa watu na Mungu. Haya mengine haya yatakuja kwa nini? Sasa sisi tunatafuta ziada, tunaacha lile lililo la maana. Tutumie mali ya dunia hii, tutumie vitu vya dunia hii kama njia ya kutupeleka kwa nani? Njia ya kutupeleka kwa Mungu, ya kutuweka karibu zaidi na nani? Na Mungu, ya kutuweka karibu zaidi na wengine. Kwa hivi mimi napoanza kuona mambo mengine ambayo ungedhani yalikuwa ya maana yanaanza kupuuzwa, naanza kupata hofu kwamba tunapigania na kutafuta ubatili sana. Uhusiano Wanasema kule kwenye jumuiya kila tukienda, uhusiano mkubwa kati ya watu walionacho na kukataa jumuiya. Na kukataa watu hawawezi kwenda kusali kwake wala yeye hawezi kwenda kusali kwa wengine, na anachowatishia nacho ni nini? Niko bize natafuta, niko bize na natafuta. Jinsi ambavyo wakina mama hawawezi kuingia WAWATA wala shirika la Mtakatifu Ana, jinsi ambavyo wakina baba hawawezi kuingia UWAKA na shirika la Mtakatifu Yosefu na mashirika mengine, kwa sababu moja tu, anasema yuko mhubiri anasema nini? Sio ubatili tu, unajua, acheni ujanja ujanja, sema ni ubatili mtupu, ubatili mtupu mtupu kabisa, mbaya kabisa hiyo. Kanisani Dominika sema, padre, mimi nasoma Biblia nyumbani, nasali nyumbani, si ndio? Nasikiliza redio nyumbani, kanisani kufanya nini? Yaani kuna mtu swala linaloitwa kukaa na wenzie na kusikiliza na kusikilizwa na kusali na wengine kwake ni gumu sana. Anajisikia amani na furaha zaidi akikaa kwenye sofa lake pale nyumbani na kuangalia TV. Nimewahi kuwapa mfano huu. Nimesema unajua, ukitaka kujua haya mambo ni ubatili, si ndio? Si ndio? Kufa. Fanya nini? Kufa. Si unaona ile nyumba ambayo umeiwekea fence na gate, si ndio? Na pale nje umeweka kile kinani cha kufutia miguu, mtu asiingie kwako na miguu michafu, si ndio? Kufa. Kama ni baba ukifa, jambo la kwanza mke wako analofanya ni lipi? Jambo la kwanza kabla ya kulia ni lipi anafanya? Kwanza anakuja kuthibitisha ni kweli huyu mzee ameondoka, ndio ni kweli. Jambo la kwanza anakwenda kufungia mbwa. Kama fensi yako ina umeme, anakwenda kuzima nini? Umeme. Lile gate unalolifunga na kumweka mlinzi pale, anamwambia fanya nini? Fungua, wacha. Alafu anarudi ndani, anapiga nini? Anapiga ukunga ili aje nani? Wanajumuiya ulikuwa uendi kusali nao, anapiga ukunga ili aje nani? Ili nani aje? Ili aje nani? Wana majirani yetu ambao ulikuwa unawapandishia vioo, si ndio? Baadaye anamtafuta mwenyekiti wa nani? Huyu mwenyekiti wa jumuiya aliyekuwa anapata kazi kubwa sana kwenda kumkumbusha, jamani, leo UWAKA tuna jambo, leo kuna kile, leo kuna kile. Sasa ndo anakuwa wa kwanza kufanya nini? Kutafutwa. Kingine kinachotafutwa, maana viti vyako ndani havitoshi. Kinachotafutwa kingine ni nini? Katibu wa jumuiya, eti vile viti vya jumuiya viko sehemu gani? Si ndio? Baada ya viti vya jumuiya, vile vitabu vya sala, vile vya nyimbo ambavyo ulikuwa unavitaka na ule msalaba wa jumuiya ambao ulikuwa unataka uingie kwako, ndio utakwenda kuwekwa wapi? Utakwenda kuwekwa pale mbele. Sisi ni wa Mungu. Sisi ni wa Mungu. Kila kitu cha dunia hii kitusaidie kuwa karibu na Mungu na kuwa karibu na watu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani.